Habari, karibuni darasani. Leo nina Asili Locks kutoka Darling Tanzania. Mmeona nywele inavyokaa vizuri jamani. Nywele yenyewe ni hii hapa, na unaweza ukaitumia bunda 2 mpaka bunda 3, lakini pia unaweza ukatumia bunda 1.5, inategemea na ukubwa wa muonekano wa kichwa cha mteja, ujazo wa nywele hivyo. Haya, kama ni mgeni nakukumbusha kugusa button iliyoandikwa subscribe. Jina langu mimi ni Farida Othman. Leo tutakwenda kusuka nywele hii step by step. Tutakata laini zetu, baada ya kukata laini tutakwenda kukata mistari ambayo tutagawa vibutu kidogo kidogo. After kugawa vibutu sasa nitakwenda kuelekeza ni nini kingine kinafuata. Gawa nywele yako kibutu chako katika sehemu tatu, suka kibutu kama hichi ambacho unakiona. Kisuke tu kawaida hivi. Baada ya kusuka sasa nitakwenda kuambia ni kitu gani. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wanafunzi wangu, mara nyingi mimi huwa nawaambia kwamba nywele za vibutu ukishazijua zitakusave na zitakusaidia wewe kujua baadhi ya nywele. Yaani ni nywele nyingi sana unaweza kusuka kwa kutumia vibutu hivi vya kawaida. Kwa wakati una struggle kujua nywele za mistari, basi hakikisha kwanza unajua hivi vibutu. Tunaelewana? Haya, kama utakuwa hujaelewa basi niandikie kwenye comment hapo chini. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha, tunasuka nywele aina zote. Kwa wale ambao mnataka kujifunza pia karibuni sana sana sana. Okay? Haya, hapa nilikuwa napimisha kwamba je, hichi kibutu changu kitaweza kustahimili nywele yangu hii. Ya after that sasa tutaendelea sasa kujifunza kusuka. Okay. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na magrupu yetu jamani, karibuni sana sana sana. Magrupu yetu sisi ni shilingi 12,000 utalipia, utajifunza kusuka, utajifunza pamoja na makeup. Kwa wakati mwingine labda umesoma nywele nzuri YouTube, sehemu yote umeisoma, umeipenda, umeisuka, huna mwalimu wa kurekebisha. Si mnajua sisi tunasuka nywele aina zote. Lipia group letu, tutaendelea kukufundisha kwa wale ambao hamwezi kufika chuoni. Kama unaweza kufika chuoni, fika chuoni kwetu, njoo ujifunze, hautojutia muda wako. Sisi tunafundisha haswa haswa haswa. Okay, tuanze tukaanze kuisuka hii nywele. Hii nywele, umeona nywele ambayo nasokotea hapo ni nywele moja ya Asili Locks nimeichukua nikaichambua, na ndio maana unaona nywele zangu mimi zimefanana kabisa kabisa kuanzia inayosokotea na hii ambayo nime crochet hapo. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nakwambia, chukua nywele moja ya Asili Locks ifumue, inategemea sasa unaenda kusuka kichwa kizima. Kama ni kichwa kizima chukua hata nywele 5 kabisa. Zifumue zile nywele zenyewe ndo tutazitumia kama kusukia. Tukishamaliza kusokota nywele ya mteja inapoishia hii tutaenda tutaikata. Kwa hiyo chukua nywele yako crochet kama hivi, alafu chomeka kibutu chako chini, crochet tena, ibane. Chukua ile nywele ambayo tumeichambua. You see? Tunaenda kuchukua nywele ambayo tumeichambua tutaicrochet tena. Kwa hii ni njia rahisi, ni very protective, haitomuumiza mteja wako. Tunaelewana? Kuna wale ambao mnasuka mteja akiondoka anarudi na vipele, haitakiwi. Sawa sawa? Haya, baada hapo sasa tunaenda kuisokota ile nywele kama hivi ambavyo nakuonyesha. Umeona hivi ambavyo nasokota hivi. Usitumie nguvu sana kwa sababu nywele yako hii haiwezi ikatoka. Cha kwanza, kumbuka chini tumesuka kibutu, kwa hiyo tayari nywele imeshakaza. Kumbuka ile nywele tumesha crochet na tumeirudishia mara mbili, kiasi ambacho ile nywele haitochomoka, yani hata kwa nini haiwezi ikachomoka. Kwa hiyo wewe ni kama umerahisisha kazi yako, hautokuwa na haja ile ya kwenda tena kuikaza ile nywele mpaka umuumize mteja wako. Sawa sawa wapenzi wangu. Umeshamaliza kuisuka hivyo, kata ile nywele iliyozidi. Hii ni njia rahisi sana na ni very protective hairstyle. Itaifanya nywele ya mteja wako ikae vizuri na idumu vizuri vizuri sana sana sana. Kinachobakia kiondoe, itakuwa ni uchafu. Sawa wapenzi wangu, tunaelewana? Kwa kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment. Unatamani kujiunga na chuo chetu, karibu sana. Chuo kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Unatamani kujiunga kwenye magrupu yetu, chukua namba hiyo hapo. Unapowahi kulipia 12,000 yako ndo unazidi kujifunza vitu vingi zaidi, kwa sababu mafunzo ni endelevu. Lipia, njoo darasani tukufundishe. Tunaelewana? Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo jamani. Sisi tunaposema tunafundisha tunamaanisha. Usije ukasema oh, sijui nitaweza kufika Dar, sijui nini. Hapana, njoo tukufundishe, sababu unaweza ukasema usome sehemu ya karibu. End of the day usipate kile unachokihitaji, utakuwa umepoteza muda wako. Lakini ule muda ukiutenga ukaja darasani tukakufundisha, mimi nakuhakikishia uta Pata kipato, utaweza kulea familia, utamsaidia kama ni mume, kama ni wazazi, whatever. Nywele yangu imekamilika. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana. Nywele kama hii tunasuka gharama nafuu sana, lakini pia naomba nikuonyeshe ile final look. You see, hii nywele unaweza ukaiachia kama hivi, unaiachia tu kama hivi way ya katikati, lakini pia unaweza ukaikata way ya pembeni, inategemea sasa na mteja wako kama hivi. Lakini pia unaweza ukaibana kidoti, ukaibana mbili, ukaziachilia mbele, ukabana kama hivyo. Karibuni sana, tunafundisha haswa haswa. Asante.